The more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give,
The more you receive, the more you need it, the more you give the more you give the more you receive the more you need the more you give.
Timu hizi huwa zimegawanyika na makundi kama mawili matatu. Watu wanafanya mazoezi uwanjani. Nadhani wengine wanakuja jioni, tunakuwa nao pale. Kwa hiyo kama tulivyowasiliana, labda unaweza kuzungumza nao karibu.
Habari zenu vijana? Marhaba. BWANA YESU asifiwe. Amina. Hongereni kwa mazoezi. Naamini kitu kimoja kwamba kitu unachokifanya ni kipaji ambacho Mungu amekupa. Na siku zote katika kila kitu ambacho Mungu kampa mtu ni kwa sababu ya hatima yake, maisha yake nini ya baadaye. Si ndio hivyo? Kwa maana kwamba kwa kadri nitakavyokuwa Mungu ananisaidia nitakuwa kuja kuwatembelea, na hii ni mwanzo wa kuanzisha urafiki kati yetu sisi na nyinyi kwa ajili ya kusaidia hicho mlichokuwa nacho. Sawa? Ya, lakini cha msingi ni kwamba kwa siku ya leo nimekuja tu kwa lengo la kuwatembelea na kuwasalimia na kuifahamu timu yenu, lakini pia nimekuja na baadhi ya vifaa vya michezo kwa ajili ya kuwasaidia ili msipate change kwenye kitu kikubwa tu cha msingi zaidi ambacho mnatakiwa kuwa nacho ni kuwa na mahusiano kwanza mazuri na Mungu nyinyi kwa nyinyi. Sio vizuri? Kwa sababu kama kitu ambacho kiko ndani yenu ni Mungu amekiweka, kitu cha kwanza ni kumshirikisha Mungu kwenye kila kitu nini unachokifanya, si ndio hivyo? Kwa sababu Mungu anajua hatima nini? Hatima maisha yako, si ndio hivyo? Hata kama unacheza mpira kiasi gani, kama hauna mahusiano mazuri na mtu aliyeweka hicho kipaji, tuna maana ndani yako, hawezi kufika nini? Kufika mbali. Naelewa. Kwa hiyo nimekuwa nikitembea kwenye timu nyingi sana na kuhamasisha kwamba tukumbuke kwamba hivyo vipaji vilivyo ndani yetu aliweka nani? Ni Mungu. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe na maisha ya kawaida siku zote au tabia ya kumshukuru Mungu kila wakati unapokuwa unaingia kwenye mazoezi unafanya unavyotoka. Si ndio hivyo? Kwa sababu kama una tabia ya kumshukuru Mungu kila unapoingia kwenye mazoezi, kila unapoamka, unapokuwa unamaliza mazoezi, ina maana kwamba unamkaribisha Mungu kwenye maisha yako ili asimamie kile ambacho nini ndani yako. Sitegemei kama kuna mtu hapa anafanya mazoezi kwa kujifurahisha tu. Kila mmoja anatamani afike nini sehemu fulani, si ndio hivyo? Kwa mtu ambaye anacheza mpira kama ana kipawa, kila mtu anatamani afike sehemu fulani, awe kama mtu fulani, si ndio hivyo? Anatamani kwamba hichi ninachokifanya mimi hapa kiweze kuwa na faida nini kwangu mimi nini baadaye. Lakini kwa siku ya leo, kwa sababu ni siku ya kwanza, nitaendelea kuja siku hadi siku kuendelea kusupport timu hii hapa. Kwa leo naunga rafiki rasmi na nyinyi, kama sababu ni mtumishi wa Mungu, lakini rasmi na nyinyi kwa lengo la kuwasaidia kwenye changamoto yoyote, iwe ni ya jezi, iwe ni ya mipira, iwe ni ya viatu, nitakuwa karibu na nyinyi zaidi. Moja zawadi ambayo nimeleta siku ya leo kwa ajili ya timu ya mpira.
Vijana wengi, lakini kwa hicho ulichotoa Mungu atakuongezea zaidi.
Amina.
Nashukuru. Jamani, tumshukuru. Huyu ni mchungaji anaitwa Prophet Sanga, yupo Makongo juu. Kwa hiyo tuwe pamoja naye, atakuwa pamoja na sisi kwa muda wote. Na yeye ni mipira 10 ametukabidhi leo hii, na maana tuitumie vizuri. Tushukuru kwa kila namna. Tulikuwa na mpira mmoja nadhani, lakini amepiga hatua, ametuletea mipira 10 leo. Karibu sana.
Lakini kitu cha msingi ni kwamba tu nitapenda nipate namba za watu wote Nafikiri kwamba next time kama sio wiki hii, nafikiri nitawaletea pair za viatu na jezi za mipira. Kwa kiburi cha msingi nasema kwamba mzidi kumshukuru Mungu kwa sababu hata haya tunayoyafanya hatufanyi kama wanadamu, kwa sababu anayetuma ni Mungu. Lengo ni kwamba kile ambacho kimewekwa ndani yako kiweze kuwa na faida na wewe baadaye, kwa sababu siku zote hata kama una kipaji unahitaji mtu aliye juu ili akusupport kufika juu. Kama hauna mtu ambaye atakijitoa kwa ajili ya kusupport, hauwezi kufika popote pale. Hata sisi kwenye utumishi tuna watu ambao wako juu yetu ambao wametusaidia, umeona vizuri, kusimama kwenye wito ambao Mungu fanya katuitia. Kwa nanyi pia vile vile kama sina kuja utumishi kuja kusupport, basi nategemea kabisa kwamba mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi kwanza, kwa sababu mpira siku zote ni upendo. Kwa kama hamna upendo nyinyi kwa nyinyi, usitegemee kabisa mnaweza kufika mahali ambako mmekusudiwa, kwa sababu umoja ule ambao mtakuwa nao na ule upendo ndio ambao utaamua hatima ya timu hii ya baadaye. Kwa sababu vile timu kama wachezaji wako, wachezaji ndani mna hitilafu, mnagombana nyinyi kwa nyinyi, hamwezi kufika sehemu nini? Sehemu yoyote yani. Lakini mkitanguliza kwanza umoja na kila kitu, mtafika mbali. Nitaendelea kuja siku hadi siku, na huu urafiki utaishia hapa mpaka nione kwamba kuna baadhi ya wachezaji hapa wamefika kwenye timu nini ya taifa, kwenye timu ya Simba, kwenye timu ya Yanga huko. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja. Kwa hata mipira pia mtakuwa nao mingi mingi, yani si niseme nini yani. Tuendelee kuja zaidi na zaidi zaidi na zaidi, lakini pia muwe na juhudi ya kufanyeje, ya kuweza kukipenda hicho ambacho mnakifanya. Ni hayo tu.
Haya, kapteni, tuma Dago. Nitakuja kushukuru.
Mimi napenda kumshukuru kwa kuletea mipira hii. Na kuna changamoto ya vifaa mbalimbali kama mpira na vitu vingine. Shukuru Mungu kwa kusaidia mipira na kuendeleza vipaji vyetu. Asante sana.
Sisi mtumishi tunashukuru sana kwa sababu vijana wetu wanapata tabu ya mipira na changamoto zingine za vifaa. Nadhani hapo ni mwanzo tu wa utatuzi wa shida zetu. Naamini kwa msaada wako na kwa juhudi zako na kwa juhudi zetu pia tutafika malengo. Nashukuru sana.
Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji lakini unakitoa. Toa unachokipenda lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Asanteni na shukrani kwa kupiga mipira. Maana tulikuwa tunaenda kuomba mipira, tulikuwa tuna mipira, tulikuwa tuna mipira mibovu. Kwa asanteni na Mungu atusaidie hivyo hivyo. Asanteni.
Nashukuru sana baba mchungaji kwa kutuwezesha vijana wetu wamepata vifaa vya kutosha. Nadhani tulikuwa na mpira mmoja, sasa tumepiga hatua kwa mipira 10, si haba. Mungu azidi kumbariki na kumjalia. Ndio kazi ya utume Mungu anayotaka namna hiyo. Asante sana.